Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Taarifa za kuenea kwa virusi vya corona nchini China vimeshtua dunia kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu zipo nchi nyingine pia ambazo virusi hivyo vimeingia na kusababisha madhara makubwa. Lakini bado tunaiangalia nchi ya China, watu takribani 100 na wameshafariki na wengine wamegundulika kuwa na virusi hivyo ambavyo vinasababisha kuwa na homa ya mapafu. Tumepata bahati ya kukutana na mwanafunzi wa Kitanzania ambaye anasoma nchini China, lakini amerudi, yupo hapa nyumbani na ametoka hivi karibuni tu China, na wakati anatoka huko alikuwa taarifa kwa kifupi sana zilikuwa zimeshaanza kuenea, na akiwa hapa nyumbani ndo anapata taarifa kwa kiasi kikubwa sana kwamba ugonjwa huo umeshaenea. Tunayo mengi kidogo ya kutaka kufahamu kwa sababu yeye ni mwanafunzi huko, na tumesikia serikali ikiwashauri wanafunzi wanaosoma China ambao ni Watanzania kwa sasa ambao wapo likizo hapa wasirudi kule kwa sababu ya huo ugonjwa, lakini kwa taratibu tu za kuweza kuangalia kwanza usalama wao. Anaitwa Dr. Iam, si ndio?
Yeah, Dr. Aya.
Dr. Iam ambaye vile vile ni mwanafunzi nchini China.
Ndio.
Na kule unasomea udaktari wako bado kuendeleza?
Ya, na kule nachukua PhD ya udaktari. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Kwa hiyo China nachukua PhD ya magonjwa ya matumbo ya watoto.
Sawa sawa. Tuna nafasi mbili ambazo unaweza kutusaidia hapa, ya wanafunzi wako maisha ya kule na hiyo ya udaktari angalau, kwa sababu najua daktari anaweza kujua vitu vingi kidogo. Wakati unatoka kule uliniambia kwamba haikuenea sana, hakukuwa hivyo, lakini zilikuwa baadhi ya sehemu tayari zimeshasambaa. Labda vyuoni hali ilikuwaje?
Wakati natoka kule hali ilikuwa nzuri, sio kama inavyotangazwa sasa hivi. Kwa upande wa mji wetu, mimi natokea mji wa Zhengzhou na huu ugonjwa umeanzia mji wa Wuhan. Kwa mji wetu hali ilikuwa shwari kabisa, ila tulikuwa tunasikia kuna cases ambazo zinagundulika Wuhan. Na hali ilikuwa ni nzuri, kulikuwa hakuna taharuki yoyote na kulikuwa of course hakuna shida yoyote mpaka mimi nasafiri na kuja huku. Nilipofika huku nyumbani ndio taarifa zikaendelea kusambaa.
Ni chuo gani kule unasoma?
Mimi nasoma Zhengzhou University.
Na wingi wa wanafunzi wa Kitanzania ama kutoka Afrika wapo kwa kiasi gani?
Kwa chuo ambacho nipo wanafunzi kutoka Tanzania tupo zaidi ya wanafunzi 45, ila kwa mji mzima wa Zhengzhou, jimbo la Henan, tupo zaidi ya wanafunzi 200 kutoka Tanzania. Na kwa sababu huu muda ni muda wa likizo, na hata kwa taifa la China pia ni muda wa likizo yao, kipindi hiki cha winter huwa wana likizo. Kwa hiyo wanafunzi baadhi walikuwa wameshasafiri wanakuja Tanzania, na mimi mwenyewe nilikuja kwa sababu ni likizo, nimekuja nyumbani kusalimia, ila kuna baadhi ya Watanzania ambao wamebakia China.
Ugonjwa huu umesambaa sasa, unaenda dunia nzima na wote tunasikitika na tunaiombea China. Hali ikoje wanafunzi ambao wapo sasa hivi kule wa Kitanzania ambao unawasiliana nao? Na je, wakati unasafiri hapo awali maeneo kama ya viwanja vya ndege palikuwa na ukaguzi wa zaidi wa kiafya ama ilikuwaje?
Wakati nasafiri kwa kweli maeneo ya uwanja wa ndege kulikuwa kuna ule ukaguzi wa kawaida kama unavyofahamu, hizi international airport huwa wanakagua kwa umakini zaidi, lakini kulikuwa hakuna ukaguzi wa kiafya kwa sababu ugonjwa ulikuwa bado haujakuwa tishio, haujasambaa. Ila kwa hali ya wanafunzi wenzangu ambao tunaendelea kuwasiliana nao pale chuoni, kwa sasa hivi chuo wameweka ukaguzi kwa wanafunzi. Ukiwa unatoka nje ya gate, wale wanaokaa in campus, ukiwa unatoka nje unafanyiwa ukaguzi getini, na ukiwa unarudi unafanyiwa ukaguzi getini. Vile vile wamekuwa restricted wasitoke zaidi kwenda kusambaa mitaani. Kwa hiyo wapo tu majumbani kwao, na wale ambao wanakaa kwenye hostel za chuo wapo chuo. Kwa hiyo wanakuwa wanajipikia ndani, wanakula, unless kama kuna need ya kutoka nje kwenda kwenye baadhi ya supermarkets ndio wanaenda wananunua vyakula, lakini kila kitu kimekuwa shut down. Kwa hiyo wanafunzi wote wapo ndani, hawatoki kwenye street kwenda kutembea.
Wapo baadhi ya wanafunzi ambao wameanza kurudi na wamerudi kutokana na vyuo kufungwa, lakini pia vile kwa tishio la ugonjwa huu. Ambao unawasiliana nao vipi? Watarudi, wanasema wanarudi ama ndio hivyo tu wataweza kujizuia wakiwa ndani?
Kuna baadhi ya wanafunzi wengine nimewasiliana nao leo, sio tu wa Tanzania na wa nchi mbalimbali vile vile wanarudi makwao. Sema kuna kikwazo kimoja, baadhi ya hizi airlines zimetangaza kustopisha usafiri. Kwa hiyo pia hiyo inakuwa kikwazo. Mwingine alikuwa labda anataka aondoke tarehe 6, si unajua na nauli ya kutoka kule kuja huku ni kubwa. Kwa hiyo hicho kinaweza kikawakwamisha hata kama mtu ana hamu ya kurudi nyumbani. Ila kwa kweli wana hofu, wanaogopa. Yeah.
Ukiwa kitaalam zaidi, ugonjwa huu unasababishwa na nini sana?
Ugonjwa huu unasababishwa na kirusi unaitwa coronavirus kirusi. Lakini kwa huu wa sasa hivi ambao mlipuko umetokea ni kirusi kipya ambacho kimegundulika mwaka 2019, kinaitwa 2019 N corona virus. Kwa hiyo ni kirusi kipya, sio strain ile zile ambazo zimezoeleka kipindi kwa nyuma. Hii ni strain mpya kabisa.
Kwani hapo awali nao kulikuwa na ugonjwa kama huu unalipuka huko?
Hapana, ila kulikuwa kuna ugonjwa ambao unafanana na huu. Huu ni mpya kabisa. Yeah, ila hata hayo magonjwa ambayo yalikuwa kipindi cha nyuma ni magonjwa ya virus, kundi la corona virus. Ila hii ni strain ya tofauti ukilinganisha na zile strain ambazo zilikuwa zinasababisha shida kipindi cha nyuma.
Tiba yake ni nini sasa?
Kwa huu ugonjwa hakuna tiba ambayo ni specific, ila kinachofanyika sasa hivi ni kutibu zile dalili zinazotokea mtu anapopata huu ugonjwa. Yeah.
Na dalili zipi ambazo unaweza kusema huyu mtu ana virusi hivyo vya corona?
Dalili ya kwanza, mgonjwa anakuwa na homa kali, anakuwa anachoka viungo, misuli inakuwa inamuuma, anakuwa anakohoa na vile vile kushindwa kupumua. Either anaweza akapresent kwa kupumua haraka haraka au ile kushindwa kupumua kabisa mpaka mgonjwa anakosa oxygen, anaweza akaanguka. Ndio maana unaona vile vile picha nyingi mtu anakuwa amesimama anaanguka, ni kwa sababu mfumo wa hewa unakuwa unashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo oksijeni inashindwa kutembea mwilini, inashindwa kwenda kichwani, kwenye brain, then mgonjwa anaweza akaanguka kwa sababu ya kukosa hewa.
Unaambukizwa vipi?
Ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya hewa, zile droplets mtu anavo sneeze au anavokohoa, wale virus wanakuwa wanatoka.
Ni kama TB.
Kama inavyoambukizwa TBS, hiyo ni moja. Vile vile unaweza ukaambukizwa kwa njia ya kula mnyama ambaye ameathirika na kirusi cha corona.
Na hapo kwenye mnyama tunasikia sana sana ni popo ndo anaathirika peke yake, ama kuna nyama nyingine ambazo anaweza corona kawema?
Kuna wanyama wengine vile vile corona anaweza akawemo, ila so far ambaye amekuwa confirmed kutokana na research mbalimbali ni popo. Yeah, ila kuna wanyama wengine vile vile ambao wanaweza waka act kama vector wa huyo mdudu.
Popo ni mshtuko kidogo ukisikia popo, na maana iko ni chakula cha kawaida na nyie wa Tanzania pia mnakula kwa.
Kwa Tanzania sijawahi kusikia kama tunakula popo, ila kwa wenzetu kwa kweli popo wanakula zaidi ya popo. Wanakula vitu vingi sana. Wenzetu hawana hizi restriction, mila sijui za kula hiki acha hiki kama sisi huku kwetu Afrika, ila wenzetu wanakula almost kila kitu unachokijua wewe.
Mtu anaweza kujiuliza kwa nini iwe China na mataifa ambayo yapo karibu na China huko mashariki ya.
Kwanza hapa tumeongea kwamba kwa nini wanakula popo, kwa sababu wana hizo mila za kula vitu vingi zaidi. Kwa sababu kama una mila za kula vitu vingi zaidi unakuwa kwenye riski ya kupata zile shida zinazotokana na hivyo vitu. Vile vile wenzetu kule population yao ni kubwa mno, na vile vile hata air pollution. Kwa hiyo kukinga haya magonjwa ya airborne inakuwa shida, lakini kwa kweli ni sifu taifa la China inajitahidi sana kulinda spread ya ugonjwa. Sababu ingekuwa kama ni taifa lingine nafikiri almost watu wote wangekuwa wameshaathirika. Kwa sababu sasa hivi vitu vingi wame shut down, masoko, mafama ya ma supermarket, hizi shopping mall, movement zote zimekuwa restricted, na vile vile hygienic measures za kujilinda na ugonjwa kama kuvaa maski, kunawa mikono, kutosalimiana kwa kushika mikono. Ingekuwa imekuja huku kwetu, maana sisi tunapenda kusalimiana za kushika kwa kushikana mikono, lakini wenzetu hivyo vitu vyote wamejitahidi ku restrict. Na ukaguzi kwenye entrance point na exit point, kama unavyoingia kwenye mikusanyiko na unavyotoka kwenye mikusanyiko, ya ukaguzi unaendelea.
Hiyo imepakana na nchi kadhaa kadhaa, na kwa nini iwe huko?
Kwa sababu hii ni airborne disease kama unavyotambua. Wenzetu bara la Asia population yao ni kubwa na muingiliano ni kubwa, kwa sababu zile ni nchi ziko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo watu wengi wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Nafikiri hiyo imesababisha. Vile vile naona watu wengi wanaoathirika ni ile race ya kule. Kwa hiyo hapo inabidi hata research zaidi zifanyike, inawezekana kuna genetic predisposition, kwa nini wao wanaathirika zaidi kuliko sisi watu weusi.
Unaenda katika nchi nyingine, pengine labda Afrika inaweza kaathirika na ugonjwa huo, virusi hivi kuingia huko.
Inawezekana kwa sababu ni airborne disease na watu wanaingiliana, watu wanasafiri. Kwa hiyo hapo inabidi kwa sababu WHO imeshaingilia kati na imeshaweka budget jinsi ya kuzuia ugonjwa huu, hopefully hautaendelea kusambaa zaidi. Tunaamini utaendelea kupungua siku hadi siku, kwa sababu mataifa mengi sasa hivi yamekuwa aware, yanajaribu kujikinga. Na tunaona hata kwenye habari, kwa mfano France, Italy imeshaanza kwenda kuchukua wananchi wao. Yeah.
Madhara zaidi ya kawaida ukiacha mbali yale ya kifo ni yapi?
Madhara zaidi ya kawaida sana sana inaathiri mfumo wa hewa, mfumo wa upumuaji. Na mfumo wa hewa ukiathirika, hata organs nyingine mwilini zinaweza zikaathirika. So unajua mwili wa binadamu unafanya kazi kwa kutegemeana. Kama mapafu hayafanyi kazi vizuri, ubongo unaweza vile vile usifanye kazi vizuri, maini, figo, especially kama mtoto mdogo akipata shida, halafu ubongo wake usipate oxygen kwa muda mrefu, huyu mtoto anaweza akapata athari katika ukuaji wake, uwezo wake wa kukua, uwezo wake wa kufikiri.
Ni wazi kwamba mfumo wa kielimu kwa mwaka huu 2019 2020 ama 2021 unaweza ukaathirika kwa tatizo hili,
Yeah, of course yes, kwa sababu kwa mfano sisi tulitakiwa tufungue chuo mwezi wa pili tarehe 10 na tarehe 11, na tarehe 9, 10 na 11 ndo siku za registration, lakini tumetangaziwa na uongozi wa chuo kwamba registration dates zimekuwa postponed, halafu watatutangazia siku ya kurudi chuo, lakini hawajasema zaidi watatutangazia turudi chuo lini, na semester ilitakiwa ianze hizo tarehe. Kwa hiyo hatujui semester itaanza lini. Kwa hiyo vile vile itatuathiri kielimu.
pengine hata pia watu wa biashara pia, maana Watanzania wengi wanaenda kuchukua bidhaa na kupeleka huko, eh?
Yeah, so watu wa biashara, kwa sababu kama hivyo unavyosikia baadhi ya mashirika ya ndege yanaanza kucancel safari zake. Kwa hiyo vile vile itaathiri. Yaani hii japokuwa imetokea China, lakini inaenda inaathiri dunia nzima. Kielimu, yes, kibiashara, afya za watu zinaathirika.
Sawa. Hivi utaratibu wa vyuo kule vya China kwa wanafunzi ambao wa Kitanzania kupatiwa matibabu koje, pengine labda akipata tu matatizo tu ya kawaida, hata homa tu?
Utaratibu mwanafunzi unapoenda kusoma kule, either ni private student au kama umepata scholarship, huwa wanapatiwa health insurance. Unakuwa unatibiwa, alafu chuo kinagharamia gharama za matibabu. Yeah.
Mtu mwingine akajiuliza kidogo, mazingira ya huku na kule ni tofauti, eh? Sasa kaumu malaria huku nini na kule napo tiba itakuwa ni moja tu.
Of course malaria ipo zaidi kwenye Sub-Saharan Africa, kule malaria hamna. Lakini in case, unless kama umetoka nayo huku, lakini kule malaria sio sana ukikompea na huku Sub-Saharan Africa.
Kule watu wakifika wa Tanzania hawaumwi malaria.
Lakini dawa zipo, dawa yoyote unayoitaka ipo.
Na ujumbe wote kwa wanafunzi ambao wapo China?
Wanafunzi waliopo China, ujumbe wangu ambao naweza kuwapa, wajitahidi kufata sheria za afya, sheria za kujikinga na magonjwa haya yanayoambukiza. Kwa mfano magonjwa yanaambukiza kwa njia ya hewa, wavae maski, wajikinge, waepushe movement za mitaani, unnecessary movement, unless kama ana uhitaji wa kutoka nje ndo atoke nje. Lakini kwa kipindi hiki ambapo kuna mlipuko wa huu ugonjwa, wakae ndani, wafuate sheria zote za afya, wajitahidi kunawa mikono, zile preventive measures zote za kujikinga na ugonjwa huu wazifate, na wasiwe na wasiwasi. Tunawaombea ili wasipate ugonjwa huu.
Kwa namna yoyote ile hautarudi China mpaka janga hili litakapotulia.
Of course itabidi nirudi mpaka pale tutakapotangaziwa turudi. Sababu kwa sasa hivi siwezi kurudi mpaka tutakapotangaziwa.
Nashukuru sana Dokta.
Asante, karibu.
Asante sana. Haya, shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.